Siyma baqiyatullahi fil aradhin arwahuna wa arwahul alamin liturabi maqdamihi alfida. Mashehe zangu, ndugu zangu, walimu, vijana, kina mama wote waliofika katika hafla hii ya kuzungumzia au kuangazia masuala ya nikah katika mtazamo wa Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni matarajio yangu kwamba sote tulioko hapa tumefahamu vizuri ni kwa nini tumejumuika hapa siku hii ya leo, na ningependa kutanguliza pongezi zangu kwa vijana ama wote ambao kwamba wanakusudia kuingia katika ndoa hivi karibuni insha Allah taala, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufik na wajalie wepesi kufanikisha jambo hili muhimu, jambo ambalo kwamba katika mafunzo ya Kiislamu ni kutimiza nusu ya dini. Man tazawaja faqad ahraza nisfa dini falyattaqillaha fi nisfi al-akhir, mwenye kuoa atakuwa amesha hifadhi nusu ya dini yake, amwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu iliyobaki. Nikah ambayo kwamba ni sunna ya Mtume, ni sunna ya mitume. Kuoa, ndoa ni katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu na hususan mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wametilia mkazo, kwa maana kwamba Uislamu hauwaiti watu kuishi maisha ya kipweke na kuishi maisha ambayo kwamba hayafungamani na uhusiano wa ndoa na kuoana, bali naturally, kimaumbile, maisha hayawezi kuendelea katika hii ardhi bila ya ndoa, bila ya kuoana. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba ni kubwa sana, na ningependa kuwashukuru wasimamizi wa taasisi ya Bilal Muslim Mission kwa kuona kwamba ni muhimu kuweka warsha kama hii ili kwamba waandae wenye wanataka kuoana au waandae jamii nzima kwa swala hili. Nawashukuru sana wasimamizi wa hapa pia kwa kufanya matayarisho haya na kutualika sisi katika warsha hii. Sote tunaendelea kujifunza na sote tunachukua mafunzo katika sehemu mbalimbali na wakati tofauti tofauti. Tunaposimama hapa tukizungumza, si kwamba sisi tumehitimu katika kila kitu. Tunapozungumzia swala lote katika masuala haya ya ndoa, si kwamba sisi ni wajuzi sana, bali ni kwamba kwa sababu tumepatapata hapa na pale, tajriba imetuongezea, na ndio the best teacher sometimes. Tunaona kwamba tuweze kutumia fursa hii kuwapasha vijana au wote ambao kwamba wamehudhuria, wengine ambao kwamba sio vijana, baadhi ya yale ambayo kwamba yanaweza kuwasaidia katika kuboresha maisha ya familia na ndoa. Mada ambayo kwamba nitakuwa ni mwenye kuizungumzia ni mada ambayo kwamba ni muhimu sana, na ni kiini cha mahusiano baina ya mume na mke katika mfumo wa ndoa kama ambavyo kwamba Uislamu unavyotuelekeza. Kwa hivyo kwa dakika chache ambazo kwamba tutakuwa nazo, ningependa tushirikiane vizuri ili tuweze kufaidishana nukta chache ambazo kwamba nimezifikiria kuzizungumzia. Mada ni kubwa sana, maswala ni mengi sana, lakini dhuruf zimetulazimisha kwamba tuweze kufinyafinya na tuweze kujaribu kuifikisha kwa namna ambayo kwamba tuweza kuifikisha, ili kwamba kila mmoja wenu anayetoka hapa awe na kitu ambacho kwamba anaweza kukitumia katika maisha ya baadaye. Wengi wetu sisi, licha ya kuwa tulipitia katika taasisi za kusoma za dini, lakini tulipooa ama tulipoamua kuoa hatukutayarishwa, hatukupawa mafunzo yote kwamba ukitaka kuingia katika ndoa utakana ufanye hivi na vile. Tulijikuta tuko ndani na tunajifunza tukiwa tuko ndani. Nyinyi mna bahati ya kwamba kuna nafasi ya kutayarishwa, na kama kuna makosa yanaweza kurekebishwa. Hiyo ni fursa muhimu sana, kwa sababu tukiangalia nyuma tunasema si wengine kwamba lau kama tungekuwa na hili toka pale mwanzo, labda baadhi ya changamoto zilizotupata hatungezipitia. Na hii haiwezi kuwa taban ndio mwisho wa kila kitu. Huu ni utangulizi tu, yani course ya kuoa haitotimia hapa leo kwamba leo tukishamaliza hapa sasa wewe ni umekuwa ni bwana tayari au umekuwa ni mke tayari na unaweza kuendesha haya mambo. La, ni vidokezo tu ambavyo kwamba unatakana uviangazie unapoingia katika haya mambo ama unapotayarisha kijana kuingia katika haya mambo. Mengi yatajitokeza na labda hakuna formula ya moja kwa moja kwamba hii ndio inafanya kazi kwa kila kitu. La, mengi yatakuja kujitokeza, lakini tuna mwongozo. Mada ambayo kwamba tunaizungumza ni vipi Uislamu umelishughulikia suala la kuhusiana mwanamume na mwanamke katika ndoa. Vipi watakidhi mahitaji yao katika ndoa ili kwamba wafikie lengo halisi la wao kuoana, na ili kwamba kupatikane natija ya ndoa. Watu wanapoingia katika ndoa hutafuta nini? Nini ambacho kwamba hutafuta katika ndoa? Kuna yote ambayo kwamba anaweza kunijibu? Nini hasa tunakusudia tunapoingia katika ndoa? Si mwataka kuoa? Sijajua. Ni nini mnachokusudia katika kuoa? Naam.
Natafuta pepo
Tafuta pepo, Masha Allah. Santa. Sote tunaitafuta pepo. Lakini kwa nini ukwenda kwa mfano ukuamua kitu kingine, ukasema kwamba nataka kutafuta pepo kupitia ndoa?
kupitia ndoa.
Sasa vipi ndoa itakupatia pepo vipi? Yaani ukishaoa pepo ushaipata mathalan?
Ukifunga ile ndoa,
Ukishafungisha ile ndoa umechukua kadi ya kuingia peponi.
ukifunga ile ndoa
Naam. Ukishafunga ndoa ndio?
kwa 50%.
Aha. Amejaribu na ametupatia jawabu nzuri, lakini mimi nataka kufahamu zaidi vipi hii ndoa inaweza kutufikisha peponi. Naam.
Pengine niko na jibu langu tofauti.
Naam, hamna tatizo.
Mimi tunafunga ndoa kwa sababu tunapata utulivu.
Pata utulivu. Nukta nzuri. Tunazungumzia utulivu. Tunakusudia nini maana ya utulivu? Nini maana ya kutulia, kwamba mtu ametulia? Nini inakuwa ni utulivu ni nini na nini kinachosababisha utulivu? Hasa katika ndoa tunatafuta utulivu. Kutulia ni nini na vipi ndoa inatupatia utulivu? Umeelewa swali? Tumeanza kufikiria kidogo ama bado Mwangaza huko mwingi sana inaweza kusababisha pia akili kulala. Lakini naona tuchangamke kidogo. Sawa sawa. Mnakubaliana kwamba katika ndoa si wanaume pekee wanatafuta utulivu, hata nyinyi mnatafuta utulivu, sio? Ama sawa sawa. Wao wanatafuta utulivu na nyinyi mnatafuta utulivu. Huu utulivu utapatikana vipi? Ama utulivu ni nini? Kabla tuingie utulivu utapatikana vipi? Utulivu ni nini? Tranquility, peace inapatikana vipi? Ni nini hasa? Anybody to explain? Nataka mkono mwingine. Naam, naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Mimi kivyangu tunafunga ndoa, sababu ya kufunga ndoa haswa kwanza ni kutimiza nusu ya dini.
La, hilo tumetoka.
Tumetoka
Naam, nimeshafahamu.
naenda kwa mwenzangu. Pili, tupate utulivu, na tatu tuujaze ulimwengu.
Hamna tatizo. Umetuongezea sababu nyingine ya kuoa. Hamna tatizo. Lakini mimi nataka pale pale pa utulivu. Nataka kujua utulivu gani tunatafuta. Ni nini utulivu?
Asante. Sasa niko hapo kwa utulivu sasa.
Naam. Naam.
Mahali kwa utulivu ni kwamba wakati uko peke yako unakuwa hauna utulivu kwa sababu hakuna mtu wa kushauriana naye. Sasa unapompata mtu wa kushauriana naye ndio ule utulivu unapatikana, kwa sababu kuna mawasiliano mazuri baina yenu.
Ndio. Okay. Asante sana. Mwingine wa kuchangia? Shukran. Naomba mzungumze kina dada. Msione haya. Naam. Tafadhali.
Katika utulivu pia katika hii ndoa, yaani aliambiwa mwanamke na mwanamume wakioana ndo wanapata utulivu. Pia kuna mawazo tofauti tofauti huwa watapeana katika ile ndoa yao, ndio watakuwa wako na utulivu. Lakini mwingine akinyamaza kwenye ambao huwa hashauriani na mwenzake, ndio utulivu utakuwa hakuna kwenye ndoa.
Sasa kwa nini huo utulivu mathalan hauwezi kupatikana kushauriana na mwanamume mwingine? Tukakaa tukaangalia matatizo yetu na tukaweza kuyafikia natija. Au utulivu unapatikana kushauriana mwanamume na mwanamke tu?
Sasa katika Qur'ani ndio ambayo iliongea hivyo, ndio haikuambiwa mwanamume na mwanamume, aliambiwa mwanamke na mwanamume.
Sawa sawa. Sasa kwa nini?
Ndio anajua mwenyewe.
Sasa mimi nauliza kujua. Tafadhali.
Jibu
Aha.
hata wanajua, sijui kwa nini hawajui.
Aha. Naam.
Unajua mwanadamu yeyote ameumbwa na kitu, hamu ya mapenzi, unaona?
Aha. Aha.
Mwanamume na mwanamke.
Ndio.
Sasa mwanamume hali ya mapenzi huwezi kuiondoa wewe mwenyewe peke yako mpaka upate jinsia nyingine ya kike. Na ile jinsia ya kike nayo pia ina hamu na mapenzi, ile hamu ile haiwezi ondoa mpaka upate jinsia ya mwanaume. So wanapokutana kimapenzi ndio zile utulivu unapatikana.
Umeamua kugonga msumari penyewe hapa.
Tumalize hiyo topic tuende topic nyingine.
Tusizunguke sana.
Karibu muda. Musa.
Taban, namna mlivyomshangilia ni kwamba mwakubaliana na yeye, ama sio? Kuna haja ambayo kwamba lazima ikidhiwe. Okay? Kuna haja lazima ikidhiwe, na hii haja haiwezi kukidhiwa kwa njia yote ile nyingine na kitu kingine chote kile kingine. Huu utulivu hauwezi, utulivu na kusudia hapa, utulivu wa kinafsi, utulivu wa kiroho, utulivu wa mawazo, na kuwa na umakinifu katika maisha, ili kwamba mtu aweze kutekeleza mengine ambayo kwamba yanawajibika kwake kama inavyostahiki itekelezwe. Bila ya hiki kipengele katika maisha, kuna kuwa na idhtirab wanavyoita kwa Kiarabu, ama msukosuko katika mawazo na kutokumakinika katika nafsi ya mtu, kwa sababu kuna hisia ambazo kwamba binadamu ameumbwa nazo na kwa lengo. Hatuwezi kukanusha hizo hisia, hatuwezi kupambana nazo na tukaweza kusuppress kabisa kabisa naturally kama wanadamu. Naam, zinaweza kuwa controlled, zinaweza kudhibitiwa, si kwamba haziwezi kudhibitiwa, zinaweza kudhibitiwa, lakini haziwezi kuwa ni zenye kunyamazishwa na ziziwe na msimuko au na athari yote katika maisha. Na ndio maana Uislamu ukawa haukupinga au haukupuuza suala la nikah na suala la kukidhi mahitaji ya jinsia, kwa sababu ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu, na ndivyo hivyo kwamba ametaka maisha yake yawe hapa katika hii dunia na yawe yenye tamfikisha katika lengo lingine ambalo kama ni kubwa zaidi. Kwa hivyo moja katika mambo muhimu ya kuzingatia ni uhusiano utakaokuwepo baina ya mwanamume na mwanamke katika mfumo huu wa Kiislamu unaompelekea kupatikana utulivu huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Rum, tunasoma Qur'ani. Wangapi wanajua kusoma Qur'ani hapa? Wenye wanasoma Qur'ani wainue mkono. Kina mama. Sasa kabla hatujaendelea zaidi, moja katika mambo ambayo kwamba tutakana tuyafanye, wengine wanajua lakini hawataki kuinua mkono, labda wamechoka ama labda hawapendi kujionyesha, sio? Katika mambo ambayo kwamba ni muhimu ya kuyazingatia kama wewe ni Muislamu na unataka kuwa na maisha ya Kiislamu na unataka kuishi Kiislamu na unataka uwe na uingie katika ndoa Kiislamu na ujenge nyumba ya Kiislamu, fanya bidii ujue Qur'an al-Karim. Fanya bidii ujue kusoma Qur'an al-Karim. Ndio mwangaza wa nyumba yako, ndio nuru ya nyumba yako. Katika surati Rum mmepawa kalamu, mmepawa na karatasi, kwa maana kwamba mnaweza kuandika, na naomba kwamba muandike ili kwamba muweze kurejelea. Hizi ni notes ambazo kwamba baada ya siku ya kusoma nikah nataka naanza kuzirudia. Tulikuwa tunazungumzia nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa min ayatihi,
Aya ngapi?
aya 21 22, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayati, katika miongoni mwa alama zake na miongoni mwa signs za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika vitu ambavyo vinakujulisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hiki kwamba amewaumbieni wenzenu katika kutokana na nafsi zenu, yani kama nyinyi binadamu, ili kwamba mpate utulivu kutoka nao. Litaskunu ilaiha, kupatikana nini? Sakina. Litaskunu ilaiha. Kisha akajalia baina yenu mapenzi na rahma, kupatikana mapenzi na rahma. Katika hilo kuna aya, kuna alama kwa wale ambao kwamba wanafikiria.
Nukta muhimu katika ndoa ni kuzingatia kwa ufahamu mzuri sana haja ya mwanamume na mwanamke katika masuala ya shahwa. Tunaelewa maana ya shahwa? Desire. Okay. Haja yake ni nini katika hilo? Hili ni la kimsingi na ni very central kufahamu hilo na kulitekeleza kwa namna ambavyo kwamba inavyofaa kwa mwongozo wa Kiislamu. Itafaulisha ndoa ama inaweza kufailisha kama hatukuweza kuizingatia kwa uzuri. Ni muhimu kujua ya kwamba sexual urge, matamanio ya shahwa ya mwanadamu ni very strong, ni yenye nguvu sana, ni yenye nguvu sana kiasi ambacho kwamba inaweza aidha ikambakisha mtu katika njia ya kisawasawa ama ikamtoa mtu katika nje ya sawa, nje ya khat. Hiyo kalamu iko wapi? Awesome. Samahani, imeandikwa kwa Kiingereza, najua kwa mnasoma Kiingereza.
Wengine hawafahamu, hawafahamu.
Hisia ya shahwa ni very strong, yani matamanio ya kutaka kukidhi shahwa ni yenye nguvu sana katika mtu, na Uislamu unatambua hili, na ndio maana kukawa kuna mwongozo maalum ambao kwamba unatakana kuzingatia katika hili. Wanaoingia katika ndoa wanatakana wafahamu hili kwa uzuri, na Uislamu haukuliachia nafasi watu wengine waweze kujaza vitu zao. Leo katika mitandao, moja katika vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni alaka ya jinsia, ni mahusiano ya kimwili na kukidhi matamanio. Music ambazo kwamba zinaimbwa nyingi ni kuhusiana na swala hili tu linalozunguka. Industry kubwa ya kutengeza senti ni kuhusiana na haya maswala. Filamu nyingi zinazotengezwa za kimapenzi na filamu nyingi zinazotengezwa Hollywood na Bollywood na kwingineko na humu kwetu, na hata pornography kwa mfano, hizi filamu chafu chafu zinazoonyesha mapenzi na kadhalika na mambo kama hayo, zinapata watu wengi, mashabiki wengi sana, na wanatengeza pesa nyingi sana kupitia kwa hilo. Kihisia ama kifikra, kwa baadhi ya watu ni kama wanakidhi haja fulani katika nafsi zao wanapozitazama zile, lakini uhakika wa mambo ni kwamba zinatuongezea matatizo bila kututatulia matatizo yetu. Tukitaka kuyatengeza haya maisha vizuri na tukitaka kuyadhibiti kisawasawa, solution si huko, sio hizo ambazo kwamba zinazoelekezwa huko. Ndani ya Uislamu kuna mafunzo ya kisawasawa ya kumsaidia mtu aweze kuendesha maisha yake kwa utulivu na kwa umakinifu na bila kupatikana taharuki na mihangaiko ya kimawazo na kadhalika. Unapoingia kwa TikTok kwa mfano, ama unaingia kwa Facebook, ama unaingia kwa mitandao ya kijamii, ukipata hizi vitu vyote, nyingi zimewekwa vitu ambavyo kwamba vitakuweka katika taharuki na nyingi hazikuwezi kusaidia. Sasa mimi nitakuzia kidogo katika baadhi ya maswala ambayo kwamba yanatakana kutusaidia katika haya hizi shughuli. Kuna mwongozo mwanzo ambao kwamba unatakana kufahamika na kwa haraka haraka tu bila ya kutaka kuingia sana, kwa sababu kuna nafasi ya hilo pia.
Uislamu kwanza umeharamisha uzinifu, zina, kwa sababu innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kidhi haja yako kihalali, wala si kwa njia ya zina. Zina ni nini? Ni kuwa na uhusiano bila ya mazingatio ya sheria, bila ya mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzingatiwa, bila mfumo maalumu, kuwa na kuingia katika mapenzi bila ya akdi, bila ya shuruti ambazo kwamba zinazofaa. Hii ni njia ya upotofu na njia ya ufisadi, kama tunavyosoma katika Suratul Isra, wala taqrabu zina, wala msikurubie zina, kwa sababu ni uchafu na ni kuotoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika kuharibia maisha yenu. Mwisho kutapatikana maafa mengi na matatizo mengi katika maisha yenu kwa sababu ya uzinifu, athari za zina. Kwa hivyo kidhi haja yako kwa kupitia njia halal aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kupitia kwa ndoa, kwa nikah, kama vile kama mnavyokusudia nyinyi kufanya. Baada ya kuingia katika nikah na kuwa kwamba kuna ruhusa ya kuweza kuhusiana, kuna mambo ya kuweza kuzingatia, na hili ambapo kwamba nataka kulizungumzia baada ya huo mkadima mrefu. Uislamu umekuwa very flexible katika hili suala, katika kulishughulikia hili suala la mwanamume na mwanamke, vipi watahusiana. Ionekana kwamba moja katika misingi muhimu katika kulitekeleza hili tendo la ndoa, ambapo kwamba pia ndio maana ya nikah na kukutana kimwili, kuna adab ambazo kwamba natakana kuzizingatia. Moja katika zile adab ambazo kwamba zimezingatiwa katika Uislamu ni kwa Kiingereza wanaita foreplay, kwa Kiarabu wanaita mudaaba, kwa Kiswahili mashaikh wa Kiswahili watanisaidia
Kizungu ni? Kizungu ni?
foreplay.
Romance.
Amtuongezea mengine hayo, mengine mtajazia nyinyi wenyewe. Muhimu ni kwamba Uislamu matha unapozungumzia wanaume na wanawake, mwanamume na mwanamke kutana, kile kitendo si cha kimwili, physical peke yake, si kama vile wanyama, bali baadhi ya wanyama pia wana vitangulizi. Hiki ni kipande katika hili suala. Yani si kwamba, nafikiri hakuna hapa mtoto mdogo, si kwamba atakapopata shahwa mwanamume amvamie mke wake, akidhi haja yake, asimame aondoke, amemaliza haja yake, kama vile ambavyo kwamba labda inavyofanyika katika wanyama. La, bali ni kujitayarisha kifikra na kimawazo kuwa uko tayari kufanya haya maswala na kuwa katika mapenzi. Yani ni mapenzi. Kwa hivyo yanafanywa kwa namna ambayo kwamba inatuliza nafsi na roho na mawazo, na kwamba mtu anakuwa katika stages fulani ya kuingia katika hili jambo mpaka awe tayari kimwili, awe tayari kimawazo, ndipo liweze kufanikisha hili swala. La sivyo inakuwa ni kitu kwamba hakitoshelezi. Hapa kinachokusudiwa ni kwamba anapoingiliana mwanamume na mwanamke ni kwamba wote wanatakana wawe itapatikana nini? Kutosheka, satisfaction. Okay? Mwanamke awe ameridhika na wewe vile vile umekuwa umeridhika.
Sasa hapa katika hadithi kwa mfano kunasema kwamba muhimu sana kupatikane hiyo hali ya kutayarishana kimazungumzo kwa namna fulani, kwa mchezo na kadhalika, mpaka kuweko na nafasi ya kuweza kufanya hilo. Sasa vijana ambao kwamba sasa siku hizi vijana unajua kila kitu kabla ya kuingia katika haya mambo. Unajua kuja kufungisha nikaha, lakini watu walifanya mambo kitambo, washafunga funga kurasa kadhaa. Sisi tunazungumzia vijana ambao kwamba hawajaingia katika haya masala, kwamba lazima kuweko na utayari wa nafsi na roho na mwili kuweza kukubali intercourse. Baadhi ya watu kwa mfano kama masala ya maneno huwa ni mazito kwao, lakini sisi katika Uislamu kwa mfano tunaambiwa katika hadithi kumwambia mke wako na kupenda linaingia katika moyo na halitoki. Yaani kumwambia tu kwamba mimi nakupenda, haya maneno yanakuwa na athari vipi. Zungumza maneno mazuri na uwe katika yale mawasiliano yawe yatakuwa ni mawasiliano ambayo kwamba ni mazuri. Vile vile mwanamke kumzungumzia vizuri mume wake ili kwamba nafsi yake iwe imetulia na amepata utulivu, na wanapokuwa wanafanya kitendo hicho cha ndoa wanakuwa wote wana furaha na wanakuwa na utulivu mwisho katika natija yake. Halifanyiki kwa hasira kwa maana hiyo, bali inafanyika kwa mapenzi. Kwamba hadithi nyingine inasema kwamba mwenye kumwingilia mke wake mathalan bila ya mudaaba ni kama amefananishwa na mnyama. Ama katika hadithi nyingine ni kwamba mwanamke ana haja, kwa hivyo zingatia mudaaba au nini foreplay kabla ya kufanya mambo yako, na hiyo inachukua nafasi kubwa zaidi kabla ya kila kitu. Inachukua nafasi kubwa kabla ya kila kitu. Hii haiwezi fanyika kama mna mahusiano mabaya, kama mnagombana kuhusu sukuma wiki na unga na nini na maji huku yamefanyika sijui vipi na nini na kadhalika, haiwezi kufanyika. Yaani haikuja automatically kwamba sasa tuanze mudaaba, la, inakuja kwa mawasiliano ya mapema kabla hata ya hapa. Message nzuri, zawadi, maneno mazuri, ukiingia na tabasamu, wanasema tabassum inakuwa ni hibaratul mawadda. Kuna baadhi ya watu hawajui kutabasamu. Sasa jifunze kutabasamu ukiingia katika ndoa. Utakuwa ni mwenye kuvutia nini mke wako katika hili swala, na utakuwa na furaha. Hii ndio inaleta amani katika nyumba yenu. So unaweza kukuta kwamba matatizo mengine mengi yanatokana kwa nini hili linapuuzwa. Hakuna mawasiliano. Mawasiliano si peke yake ni kwamba kuna messages, lakini kwamba kuna mawasiliano baina yenu, ninyi ni kitu kimoja, yani mnavojaliana na kutambua, kila mmoja anatambua haja mwingine, kwa hivyo mnalishughulikia hilo swala kwa uzuri. Je, tuingie katika sheria mathalan, kuna namna yote ile fulani ambayo kwamba imependekezwa ama kwamba haifai, yani namna kuhusiana kindoa, you know, yani sexual style ambayo kwamba inafaa na ingine haifai, haina tatizo namna yote ile. Lakini kuna nyingine ambazo kwamba ni makruh. Makruh maana yake ni nini? Kinachukiza, yani haipendezi. Okay? Lakini si haram. Kwa mfano kuingiliana hali mmekuwa mmesimama, ni makruhi, haipendezi. Ama staili zingine zote zile ni sawa, isipokuwa mwandishi mmoja anasema msijaribu kuiga mambo yanayofanyika katika sinema na nini, yani ile acrobatic ile movements, yani kwamba sasa mjaribu kupambanya mambo kama vile wanavyofanya.